Mimi ni Simba Sports, Simba lialia.
Umepokeaje matokeo mara baada ya kupigwa na Azam FC?
Mapokeo kwa kweli sijapokea vizuri. Kiukweli tumepoteza mechi mchezo wa leo kwa kufungwa goli 2-1. Kiukweli sisi kama Simba nje ya uwanja, ukizungumzia Yanga na Azam wanatujua very well nje ya uwanja. Sisi Simba tunajiamini sana, mechi zetu zote tunazocheza kamati ya ufundi nje ya uwanja tunashindwa kuifanya. Mechi zetu nyingi sana tunapocheza na Yanga na na Azam tunajiamini. Kwa tunamalizwa nje ya uwanja. Kama unaona goli la pili
Leo Azam wamewazidi wapi?
Azam hawajatuzidi popote zaidi ya nje ya uwanja tu. Toka juzi walipofika Azam hapa wamefanya maandalizi ya kutosha nje ya uwanja, wameshindikana kwa Yanga.
Na nyie ndani ya uwanja, ndani ya uwanja mlizidiwa wapi?
Ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja sisi hawakutuzidi.
Wamewapiga mbili.
Wametuzidi nje ya uwanja, magoli ya babu yale.
Magoli yamefungwa ndani ya uwanja.
Yale magoli ya babu, magoli ya nguvu ya giza.
Yamefungwa ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja sawa, lakini magoli ya giza. Kama ukiwa umeangalia mpira brother, goli ya pili si umeona ile? Ngoma ilikuwa inatoka kabisa, lakini mkono wa babu si umetokea wapi? Umeona kabisa ngoma ya pili tunapigwa pale brother.
Kocha bwana anashindwa kutoa maamuzi mapema sababu anajua tatizo lipo sehemu fulani, ila kocha anatoa maamuzi kipindi cha mwisho sana, kwa sababu ile tatizo la Kibu aliliona sawa, na tatizo la wachezaji wengine kule mbele analiona. Sasa kwamba anaingia kipindi cha mwisho sana, tatizo sio wachezaji, tatizo ni kocha. Yaani kocha maamuzi sana anatumia sana wana Simba.
Robertinho amefanya vizuri, amewavusha hatua ya makundi, ameenda hadi robo finali, amemfunga Wydad Casablanca, kufungwa na Azam FC mnapoteza imani.
Hapana, sawa kwamba hilo sawa, hilo tukio ile kumalipo, ila sasa kwamba yeye mwenyewe akae aliangalia kwamba sisi mashabiki kama ni mashabiki tunaliangalia kwamba tatizo, na kila siku tunaonekana tunalalamikia yeye kwamba kocha, kwamba maamuzi tatizo unapoliona hebu litatue mapema. Sisi washabiki matatizo tunakuwa tunaumia hapa nje, au sio bwana?
Leo uliona shida kwenye eneo gani?
Umesema?
Leo shida uliona kwenye eneo gani?
Yaani leo shida hii ilikuwa kule mbele. Ilikuwa mbele sana kule kocha. Yaani kule mbele kwanza Kibu alikuwa kwamba ile mpira ule hujakubali sawa, na yeye baadaye kwamba naye mpira ndio mkubali sawa. Sasa yeye pale kama kina Sako ameingia kipindi cha mwisho sawa. Sako alikuwepo pale na Peter Banda pale alikuwepo. Sasa kwa nini wachezaji kwa maana pale nje? Sisi wanasema unaona tunaumia sana. Yaani ile tatizo inabidi akae alirekebishe sana huyu kocha.